Inamaanisha nini?
Kama kadi umenibuna, kadi zinabaki karata.
Karata tu.
Jinsi unajua afunguna ni ugali.
Hey. Kama hebu rudia tena hiyo line tena.
Kama kadi umenipuna, umenipika kanguna, hauna huruma.
Hiyo inafaa kumean nini kwenye hii context yani?
Inamaanisha yani tuseme umenichanganya, kuna vile yani unajua kusonga ugali nguna.
Yeah. Okay.
Lazima so unaonaje mtu akivurugwa hivyo?
Noma kweli. Alafu penzi ndo.
Afu kadi unazijua ziko na poka. So anacheza sasa
Unajua kwenye kadi pia kuna joker. Usiwahi cheza na joker.
hizo mapoka hapo.
Yeah.
Mapenzi usimbe tu vitu ambavyo viko open sana, sababu creativity ndio zinatoka kwenye biashara.
Yeah. Okay. Nakubali kabisa bana. Alafu penzi ndo limechina.
Penzi ndio limechina nakosa huduma na nimeduma.
Penzi lilikuwa limechina, linamaanisha nini?
Yaani penzi limechina inamaanisha penzi lime kama vile kama jani ambalo halina tuseme yani kuchina ni kama kitu kama hivi vitu mfano yani huu fake wa China China hivyo.
To fake fake, yeah.
Alafu kuduma ndo huko yani kitu kimesinyaa kabisa, unaona kimenyauka ndo kuduma.
Yeah. Okay. No mama. No mama.
Kidogo anachanganya hapo.
Noma.
Sawa.
Alafu unakosa huduma yani.
Nakosa huduma zote. Karibu wewe ni kama sehemu mbaya.
Ukiwa kwenye relationship wewe unataka huduma kama zipi kutoka kwa mtu wako?
Huduma we.
Swali nzuri.
Bado usiniangalie hivyo. Sasa swali mngamuliza hata swazi. Huduma, unajua uzuri wa mapenzi ama mtu ambaye mnapendana lazima kidogo mashauzi yawe mingi, kana imba tarabu tu kama hivyo, unaona?
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani njoo njoo nyodo nyingi hizo na kujiashua.
Yeah. Okay.
So isiwe tu hivyo, si unaona?
Yeah.
Japokuwa isiwe nyodo baka lazima na tu posti. Ni posti ya sita posti. Sasa niseme tu sita posti.
Wewe ni boyfriend ambaye anakuwaga very jealous sana.
Mimi ya mimi na wivu mwingi sana sana.
Yeah. Sana, eh.
Hey, kwenye wivu naambia. Unajua lakini lazima. Sababu gani unajua? Unajua kama kuna hisia ambazo huwa zinakata mtu mpaka anahisi sasa hapa mbona kambe sipo sawa, unaona?
Okay. Okay.
Ni pale ambapo unajua mpenzi wako sawa tupo vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu vielewi unakuta mapicha picha hayo.
Okay.
So unakuta hayo.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huu ni best.
Mm.
So kwa kisanii inakuwa yeye ndo anaweka kwangu sana, unaona?
Okay.
Sababu anaona wewe sasa hizo artist, unaona?
Yeah.
Lakini sasa kiupande wangu mimi bado still namwekea kwake huyu naweka sana.
Yeah.
Yep.
Saizi demu wako ana find it difficult sana kudeal na wewe na ustar wote kabisa bara mashairi unaandika kila siku na nini, uko studio all the time.
We.
Ameichukuliaje yani? Anasema
Mpenzi wangu ni mtu anaelewa kwanza.
yeah.
Alafu unajua siwezi kuweka kila pahali kwa kila kitu, mziki kila kitu, unaona?
Yeah. Mm.
Inafikia time inabidi unakuwa Fazzy kidogo kidogo ka hapa, eka Hamisi hapa, eka Hamza hapa kidogo, unaona?
Okay. Mhm.
So ikifikia hapo yeye ndio maana nakwambia yeye ndo anahisi kwamba huyu janja kaambia saizi DM zinakuwa nyingi wewe.
Okay. Yeah. Waga anacheki DM zako, ushaimuonyesha, was like ashai like
Baadaye mimi naonyesha.
eh? Na niliongea na Boss J pia akaniambia wasanii wote wa Afrisol yani management waga iangalie ma DM message ikikuja yani unaangalia. Ni gani noma kweli ushaipata kwa inbox yako right now from the time sisemi natoka mpaka leo ukaona hii noma kweli.
Unajua
Yani mdada amefunguka kiukweli.
Ya malikia hawa wetu zinakuwaga nyingi.
Yeah. Ile noma.
Noma noma noma, mimi nakumbuka, lakini onea hii. Nakumbuka tu aliamua tu afunguke paka vitu vingi kana tu mambo vingine sipaswi kabisa kutumiwa.
Alitumia mapicha, mavideo nini nini.
Akaambia yule, mimi sitaki story nyingi, mimi naona mimi hapa imeisha hiyo.
Oe.
Sisemi no.
Nakubali.
So ilikuwa issue, ilikuwa issue. Unajua unataka block lakini
Ulimblock.
No, unajua kublock mtu, sije kublock mtu hata siku moja.
Sababu unajua ni shabiki yako tena.
Kwanza unajua unamuelezea tu mtu mimi niko hivi na hivi, na kwa mapenzi ya ushabiki nipo sawa, unaona?
Yeah. Okay.
Sababu hapo katikati pia kuna heshima fulani zinaingiliana.
True story. Hizo video na picha bado uko nazo kwa simu saizi?
So Hapana. Simu yangu mimi, simu yangu ku Wewe unataka nitoe simu sasa? Hamna karibu. Unaona, sasa kweli.
Ama ulitumia uswazi na kuwekea?
Uswazi bado tunashare vitu vingi. Unaona? Tunashare vitu vingi, lakini ikifikia upande huo yeye mwenyewe anakuambia oh zinanikata. Yeye mwenyewe si pia ananiambia oh, lakini sababu ya respect zinakuwa nyingi.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine tuseme hivi, iwe mwanamke ama mwanamume.
Yeah.
Kuna vitu anapitia mwanamke kwenye simu yake ambayo una date naye.
Yeah. Yeah.
Sawa, tuseme kwa njia nyingine akigundua inabidi akuwa uongee, sawa, mwambie tunaviweka sawa, si ndio?
We.
Lakini kwa upande mwingine inabidi tu kama mwanamume una handle tu ipite, acha hii nipitishe hivi niiweke hivi, unaona?
Unadili nayo. Okay.
Huwezi kila kitu kama unamwambia unaona hichi na hichi.